Utaniuliza wachezaji wako 14 foreigners na kanuni inataka wachezaji 12. Vipi mnaingia pre-season camp na wachezaji 14 au na nyie mnakwenda kufanya mchujo? Sisi hatuende kufanya mchujo.
Na wala hatutoe kanuni ibadilike.
Tumekubaliana mchezaji wetu ambaye tulikuwa naye kutokea dirisha dogo mpaka sasa hivi tulimchukua kwa makubaliano maalum baina yetu na TP Mazembe, Chiko Ushindi, ambaye tulibadilishana na kiungo wetu ambaye wote mnamfahamu. Tumekubaliana kwa hivi sasa, baada ya mapendekezo ya walimu, tumrejeshe Mazembe akaendelee kucheza kule, kwa hiyo hatutakuwa naye katika next season. Lakini pia mchezaji Yacouba Songne bado hajawa fit 100% kwa mujibu wa ripoti za kitabibu, na tumemwita, atakuwa ni sehemu ya wachezaji atakayekuja hapa. Tutakaa naye chini kuona tunaweza kufanyaje baina ya Young Africans na Yacouba Songne katika kipindi hiki ambacho anahitaji zaidi recovery kuliko kuanza kutumika moja kwa moja. Atakuja, tutakaa naye chini. Kwa hiyo kwa hivi sasa tutaendelea kuwa na wachezaji wengine 12 wakiwemo wale wapya ambao tumewatangaza hivi majuzi: Kombole, Bigirimana, Aziz Ki, nani mwingine, Lumalisa pamoja na Morrison. Kwa wachezaji watano tutachanganywa na hao saba ambao tulikuwa nao last season, tutakuwa na wachezaji 12 plus wachezaji wetu local wataingia kambini. Local tulishasema wachezaji, nadhani kwenye page zetu tumefuatilia, tumewaacha Deus ambaye amemaliza mkataba, of course sio kwamba tumemwacha, Mustafa Yasin pamoja na Boxer
Mapinduzi.
pamoja na Mapinduzi. Kwa hiyo utaona hapa nadhani tutakuwa na wachezaji local kati ya 16 mpaka 17 plus hawa 12 foreigners. Wataanza mazoezi kesho kutwa, wengi watarejea kesho, na staff wote wa bench chini ya Professor Nabi nao watarejea kuanzia kesho. Kama nilivyosema, camp itakuwa avec, eh? Pale tuna kila kitu. Baada ya hapo